Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu 7 akiwemo aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Asajile Mwambambale ambaye kwa sasa amehamishiwa katika wilaya ya Gairo na wengine 6 ambao ni watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kwa tuhuma ya wizi wa mabati 1172. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro Fortunatus Musilimu amesema tukio hilo limetokea Juni 17 mwaka huu ambapo watuhumiwa hao wanadaiwa kuiba mabati hayo kwenye stoo ya halmashauri huku milango ikiwa haijavunjwa. Kamanda Musilimu amesema kuwa mkurugenzi huyo kwa kushirikiana na watumishi wa kutoka idara ya ugavi 3 na madereva 3 walipewa fedha kwa ajili ya kununua mabati hayo, lakini baadaye iliripotiwa kuwa mabati hayo yameibiwa huku milango ya stoo hiyo ikiwa haijavunjwa, ambapo kwa sasa watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 majira ya saa 8:30 mchana katika maeneo ya ujenzi kitongoji cha Mvumi B kata ya Mbumi tarafa ya Kilosa Kati wilaya ya Kilosa ulitokea wizi wa mabati yapatayo 1172. Haya yalikuwa ni mali ya halmashauri ya Kilosa. Haya yaliibiwa kutoka kwenye store ya halmashauri hiyo, lakini wizi huo ulifanyika, makufuli yote hayakuvunjwa, milango haikuvunjwa, kwa hiyo hapakuwa na uvunjaji wa aina yoyote. Na thamani ya haya mabati ni milioni 31,408,500. Sasa kutokana na wizi huo tayari watu 7 tumeshawatia mbaroni. Wane kati yao ni maafisa ugavi, watatu ni madereva na tumemkamata pia aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kabla ya kuhamishwa. Wote hawa tunawahoji kuhusiana na tukio hili. Na inavyoonekana ni kwamba fedha za kununulia mabati hizi zilitolewa na halmashauri kwenda katika shule husika, lakini baadaye zikarudishwa kijanja katika halmashauri hiyo kwa maana ya matumizi ya kununua mabati hayo. Badala ya kununua mabati hawakununua. Kwa hiyo hizo pesa walizichukua. Kwa hiyo upelelezi unaendelea na utakapokamilika tutaweza kuwafikisha mahakamani.
Mimi ni Nyangeta Simfukwe, nikusii uendelee kulike, kusubscribe kwenye channel yetu ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.